Kinachonisumbua na kunitesa ni viwanda. Mnajua wananchi, ni viwanda vinanitesa. Mheshimiwa Rais, unatuona sisi tuko Morogoro kwa sababu wazazi wetu miaka 80 na 90 walikuja hapa wakiwa wanafanya kazi kwenye viwanda. Tukazaliwa Morogoro kwa sababu ya viwanda. Tukaishi Morogoro na kusoma kwa sababu ya viwanda. Kuna watu wachache wamechukua viwanda, wamevifilisi, wamenunua mabasi. Mheshimiwa Rais, alafu hayo mabasi yakiwa maskrepa wanajaribu kuwapa msaada wananchi eti wakazike ili wasahau kudai viwanda vyao. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia tume ikitenda haki, nchi hii tukaichukua, haki ya Mungu, mabasi yatapigwa mnada, tufufue viwanda. Hata mwenyekiti wao aliwahi kupita hapo Msangu alisema, uongo kweli? Mheshimiwa Rais, niko imara, naiomba tume itende haki niweze kupigana kwa ajili ya wananchi hawa. Nimekuwa mbunge miaka 5, Mheshimiwa Rais, sijawahi kuwaona wananchi hawa wakitabasamu. Ni leo tu na ni baada ya kukuona. Naamini matumaini yao ni makubwa, wanajua utakwenda kurejesha viwanda, kurejesha tabasamu la wananchi hawa ambao sasa hivi miaka ya 80 hatukuwa na wakina mama wanaokaa wamachinga wanazunguka hapa na pale. Watu wote walikuwa bize kwenye viwanda. Viwanda vimetumika na watu wachache, viwanda vimetumika kama asset ya kwenda kukopa, kununua mabasi na malori. Tumebakiwa na magodauni yanafuga mbuzi. Mheshimiwa Rais, na kuomba ukichukua nchi tusaidiane, mimi na wewe ni mwanasheria. Waliotufikisha hapa leo hii tunakosa ajira, uanze kushughulika nao mmoja baada ya mwingine. Mabasi yapigwe mnada, turejeshewe viwanda, turejeshewe tabasamu, turudi kwenye ajira. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wananijua, wanajua upambanaji wangu tangu kwenye bunge, wananijua, na ndio maana wanajua kwamba watafute namna ya kunihujumu ili kwamba nisipate ridhaa ya kuwaeleza ukweli wananchi kuhusu jimbo hili la Morogoro mjini.
Tuliambiwa kwamba Tanzania ya viwanda, au sio? Sinakumbuka. Sasa wamegawiana viwanda vya Morogoro wakaviua. Hawa wanaimba tunataka kutengeneza Tanzania ya viwanda. Hivi Tanzania ya viwanda imeishia wapi, Rais Magufuli? Tanzania ya viwanda, viwanda vilivyokuwa Morogoro. Morogoro ilikuwa mmoja wa miji mikubwa ya viwanda katika nchi hii. Viwanda vya ngozi, viwanda vya tumbaku, karakana ya Mang'ula, karakana kubwa ya reli katika Afrika Mashariki. Wamekula kila kitu. Wamekula kila kitu. Sasa yaliyokuwa maghala ya kutunzia bidhaa za viwanda, mnasema wenyewe sasa wanafugia mbuzi. Wanafugia mbuzi. Na sio Morogoro tu. Nchi hii ilikuwa na miji mikuu ya viwanda. Dar es Salaam yenyewe imekwenda wapi? Arusha, Tanga, Mwanza, yote ilikuwa miji ya viwanda. Wamekula kila kitu. Na ukiangalia waliovinunua hivyo viwanda na kuviua na kuvigeuza magodauni ya mambo mengine ni wana CCM. Wanaua viwanda, wanapata pesa, wanagawana. Ndio maana hakuna hatua inayochukuliwa. Mnanipata?
Sasa tuyatafakari haya tunapozungumza habari ya kumwongezea huyu bwana miaka 5 mingine.